Zaidi ya vilabu 21 vya mpira wa pete nchini vinavyotarajiwa kushiriki katika ligi ya klabu bingwa taifa kwa mchezo huo vimeendelea na mazoezi ya mwisho kujiandaa na michuano hiyo inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi tarehe 19 ya mwezi Septemba mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Mkoa wa Dar es Salaam unawakilishwa na timu za JKT Mbweni na CMTU ambazo zote hizo zimeendelea na mazoezi yake kwenye uwanja wa ndani wa Taifa ili kujiweka sawa kwa ajili ya mashindano hayo yatakayoshirikisha vilabu kutoka mikoa yote ya Tanzania. Akizungumza na Channel 10, kocha msaidizi wa JKT Mbweni Mary Frank amesema kuwa wachezaji wake wanaendelea na mazoezi makali kuelekea michuano hiyo inayoshirikisha timu mbalimbali kutoka Tanzania na watahakikisha wanauwakilisha vyema mkoa wa Dar es Salaam kwenye michuano hiyo.
Nategemea kwamba mabingwa watachukua kikombe kila mara. Na timu yangu ni nzuri na ninajiamini kwa hilo. Kwamba mimi timu yangu haina mpinzani. Wachezaji wangu ni wazuri na ni wazoefu wa mashindano haya. Na kila mara, kila mwaka tunachukua kikombe sisi. Kwa hiyo na wakati tunarudi na kikombe chetu kama kawaida.
Kwa upande wao wachezaji wa timu hizo wamesema kuwa kutokana na maandalizi pamoja na mafunzo waliyopata kutoka kwa wakufunzi wao wanao uhakika wa kuunyakua ubingwa wa michuano hiyo.
Katika mashindano yetu tumejiandaa vizuri, tunafanya mazoezi kwa nguvu na kila mwaka huwa ni ushindi. Kwa hiyo hata mwaka huu pia tunaahidi ushindi. Tuko vizuri katika mazoezi, tunazingatia yale tuliyofundishwa na kocha wetu. Kwa hiyo tukienda lazima turudi na kikombe kama kawaida yetu.
Na kikosi changu sio kibaya sana, ni kizuri, tumekamilika. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu atuweke mpaka hiyo tarehe tukaenda kwa mashindano tuwe fiti, kusiwe na majeruhi, sababu japo sasa hivi wapo majeruhi wachache wachache, lakini tunaomba siku tutakapofungua mashindano tarehe 19 mwezi wa 9 tuwe wote kamili kwa kila kupambana na timu zilizojiandaa, na sisi tumejiandaa vile vile.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.